إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران، اللهم آمين. أحب وأحباب رسول الله، عباد الله، أيها المؤمنون، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، من حيث أمرنا الله سبحانه وتعالى وحثنا في آياته كثيرة ومتعددة. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. وقال أيضا: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi pia katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mafanikio katika kila jambo ambalo tunalihitaji. Ahiba, katika maudhui yetu ya siku ya leo tutaangalia fadhlul masajid wa imaratuha, ubora wa misikiti na kuimarisha misikiti. Na hili ni ukumbusho kama ambavyo kawaida katika dini yetu ya Kiislamu kukumbushana, na pia baada ya kutembea katika maeneo mbalimbali na kukuta changamoto nyingi sana katika maeneo haya ya msikiti. Yaani msikiti kama nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakutana na vitu vingi sana, au msikiti inakutana na changamoto nyingi sana, ikiwepo kwamba kuna watu ambao sio stahiki lakini wameshikilia misikiti na hawaitumii misikiti kwa matumizi ambayo yamekusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya misikiti unaenda unakuta waumini wengi wanakuja msikitini na mabangili ya uganga. Unajiuliza, huu ni msikiti au ni kwa mtu wa matunguri? Kwamba watu wanakuja na mapete ya uganga msikitini. Lakini inasikitisha zaidi, unakuta mpaka na imamu mwenyewe, yeye mwenyewe ndiyo amevaa pete zilizokuwa na idadi, alafu ndiyo anayeongoza katika nyumba ya Allah. Ikiwa huyu ndiyo imamu wao wanafanya haya, vipi kwa wale ambao ni maamuma?
Baadhi ya misikiti mingine unaenda unakuta watu waliostaafu kutoka serikalini wamejaa na ni wazoefu wa kutengeneza fitna. Kwa hiyo kazi kubwa wao ni kufitinisha walimu tu, kazi kubwa ni uchonganishi. Na hizi ni katika aina za changamoto ambazo watu ambao hawahitajiki kiserikali wakaamua kuja msikitini kufanya fujo kwa sababu walikuwa wanafanya fitina kule, wanatumia uzoefu huo kuharibu misikiti ya Mungu. Hatukatai mtu kurudi msikitini baada ya kufanya maovu, lakini basi mtu afuate taratibu na awe mcha Mungu, amche Allah, ahitimishe mwisho mwema. Lakini hiyo ni katika baadhi ya maeneo, ukitembea unakutana na hali kama hizo. Hali zingine unakuta kamati nzima yenyewe ni matariku sala. Mwalimu wa madrasa ndio anayeswali peke yake na wanafunzi, anapata tabu hata kuzungumza ubaya wa tariku sala, kwa sababu kamati nzima iliyomzunguka ni matariku sala. Na wengine wanapewa wenyekiti wa msikiti kwa sababu katoa kiwanja, kwamba huyu tumpe nafasi ya wenyekiti kwa sababu anaweza akarudisha kiwanja. Hivi hapa tunategemea kweli kutengeneza watu, kuzalisha watu wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unakuta katibu ni mtu anayefanya kazi breweries. Imamu anashindwa kuzungumzia kuhusu pombe kwa sababu ameajiriwa nao na kamati. Mwenyekiti anamiliki baa na iko jirani na msikiti. Huu ni wakati mgumu sana kwa dai anayefanya kazi na watu kama hawa, sampuli kama hii. Misikiti hii ndio aliyoitumia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kupiga ushirikina vita, kupiga ukafiri vita, kupiga maovu yote vita. Alitumia mimbari hii Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fatakharraja minhu al-khulafa ar-rashidun, na wakatakharaji katika mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika misikiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, makhalifa watawala watu bora walizalishwa msikitini, kwa sababu kilichokuwa kinazungumzwa msikitini ni jambo ambalo ni la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni aqida. Lakini misikiti mingi imejaa mauzauza na watu wako miaka nenda rudi, mpaka wengine wanakuta ni wazee wameshaishiwa na lao, wao kazi yao ni kutia Al-Fatiha tu, na bado mwingine anataka aswalishe kule wenyewe ya chakula nampa shida, unataka usalishe, utatamka maneno gani? Ndio misikiti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama ya'muru masajid Allah, hakika si vinginevyo wanaoimarisha misikiti ya Allah, nyumba za Allah, man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika si vinginevyo wanaoweza kuimarisha misikiti ya Allah, nyumba za Allah, ni wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wale ambao wenye akida sahihi, Na wanaamini siku ya mwisho. Waqama sala, na wakasimamisha swala tano, sio matariku swala, wakasimamisha swala tano, wanaswali vipindi kama inavyotakiwa. Waata zaka, na wakatoa zaka, kwa sababu zaka ni wajibu na ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wanatekeleza jambo hili kwa sababu wanajua kwamba watakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, walam yakhsha illa Allah, hawakumuogopa yoyote isipokuwa wanamuogopa Allah. Hawakuhofu lawama ya yoyote isipokuwa kuogopa lawama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaogopa kulaumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaamrisha yaliyo mema kwa sababu ndio Allah anavyotaka, na wanakataza yaliyo maovu bila kuogopa chochote katika kuyakataza yale. Faasa ulaika an yakunu minal muhtadin. Na faasa hapa sio huenda, hii kwa Mwenyezi Mungu ni wajibu, na hao ndio ambao hasa, hao ndio ambao ni watu stahiki ambao watakaokuwa na mwongozo, watapata hidaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuingia katika pepo ya Allah, katika kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja sifa hizi, manake watu hao wakiwa na sifa hizi wanaweza kuimarisha msikiti wa Allah, wanaweza kuimarisha nyumba za Allah. Mtu anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamini siku ya mwisho, na hizi ni katika nguzo za imani, maanake imetajwa juzuu, inakusudiwa nguzo zote za imani, na ikatajwa wa aqama swala, na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, nayo kumetajwa nguzo mbili katika nguzo za Uislamu tano, maanake zimewakilisha zingine walikozikamilisha. Walam yakhsha illa Allah, na wasimwogope yoyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo misikiti mingi mpaka mtu akitaka kuzungumza anajiuliza, hapa niseme kipi? Kwa sababu leo nakuta msikiti ni mdogo, lakini wambea ni wengi kuliko msikiti, kuliko idadi ya waumini. Walam yakhsha illa Allah, wasimwogope yoyote isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufri, haiwi kabisa kwa watu washirikina kujenga misikiti, kuimarisha misikiti kwa njia zote mbili, na hali ya kuwa wanashuhudia katika nafsi zao, hali ya kuwa wao ni washirikina, hali ya kuwa wao kwenye nafsi zao kuna ukafiri. Mungu anasema ulaika habitat a'maluhum, hao matendo yao yameporomoka, wa finnari hum khalidun, na wao motoni watakaa milele. Leo misikiti mingi inaongozwa na watu ambao ni washirikina. Watu wanafitinishana mpaka wanalogana. Nini kinachotarajiwa kwa waumini kukipata ndani ya msikiti huo, ndani ya nyumba hiyo ambayo inasema ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu yangu Muislamu, almasajidu buyutullah, misikiti ni nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kinachotakiwa kulinganiwa ni kile ambacho anakitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi ambayo ni sahihi, fi sahihi Muslim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ahabbul biladi ila Allah masajiduha, maeneo yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna maeneo yanapendeza, Lakini hakuna sehemu inayopendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko misikiti. Wa abghadul biladi ila Allah aswaquha, na maeneo ambayo ni mabaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanayochukiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maeneo ya sokoni. Ni maeneo ya sokoni, kwa sababu katika machafu maovu mengi yanapita sokoni. Lakini misikiti, nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika misikiti kuna mambo makubwa mawili: imaratul masajid, kuimarisha misikiti hisiyatan wa maanawiyatan, kuimarisha misikiti kihisia, yani kwa kutumia vitu material. Hili linaeleweka katika kujenga misikiti, ni katika aina za material. Kufanya ukarabati msikitini, kupiga rangi, kuweka msikiti katika hali ya usafi, kusafisha msikiti ni katika kuimarisha misikiti, ni katika kuimarisha misikiti. Kwa hadithi ya Uthman ambayo katika Sahihu al-Bukhari kwamba anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan wa fi riwaya mithlahu fil janna, mwenye kujenga nyumba msikiti kaujenga anataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Anayejenga msikiti, anayejenga nyumba ya Allah, anatoa mali zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamjengea mtu huyu nyumba peponi. Tena katika riwaya akasema, walau kama mafhasil qaqatatin, hata kama nyumba hiyo au msikiti huo aliyoujenga ni mdogo sana kama kiota cha ndege. Kiota cha ndege mwenyewe sio yule anojenga juu ya miti, ni yule anojenga chini ya ardhi kwenye majani, anakusanya majani, anatengeneza kiota chake, kisha anataga mayai. Na wanachuoni wanasema huyu ndiyo ndege katika ndege mwenye khushui na unyenyekevu, hakupanda juu akashuka chini. Na yeyote anayefanya kwa ajili ya Allah, hata kama ni kidogo, lakini ukakifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika istinbati ya wanachuoni wakasema hadithi hii inatupa maana ya kwamba si lazima mtu ajenge msikiti mwenyewe na si lazima mtu awe na bonge la msikiti. Inaonyesha jinsi gani yeyote atakayeshiriki, hata kama kwa nondo, hata kama kwa tofali, hata kama kwa kitu kidogo, bana Allahu lahu baitan fil janna, wewe Mwenyezi Mungu atakujengea nyumba peponi. Si lazima ujenge msikiti wako kuanzia chini mpaka juu, la, hata kama ukashiriki kwa kitu kidogo unachokitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi jua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakujengea nyumba peponi, lakini kwa sharti kwamba unataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika kuijenga misikiti, ni katika kuimarisha misikiti, ni katika kuiboresha misikiti. Lakini leo unaenda sehemu zingine porini, maeneo unakuta misikiti imefungwa, imewekewa masanzu mlangoni. Yaani wakiacha wazi mbwa ndio wanaingia wanalala ndani. Kwa hiyo wanaogopea mbwa wasije wakaingia, misikiti inafungwa mpaka siku ya Ijumaa. Haina hata milango ya kuweza kuzuia wanyama ambao hawastahiki au viumbe ambao hawastahiki kuingia msikitini na kuchafua misikiti. Na wenye pesa wapo, wenye hela wapo, Wanachangia katika mambo ya kipuuzi, lakini wakiambiwa kwenye mambo ya kheri kama haya, tunaona wengine wanarudi nyuma, wanabaki wale wachache ambao Mwenyezi Mungu amewarehemu ndio wanaoweza kujitolea, na unakuta hawa ambao ndio maskini, wale ambao ndio hawana chochote, lakini wanatoa hali ya kuwa macho yao yanatoa machozi. Imaratul masajid, kuimarisha nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakayetambua ubora wa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala atazifadhilisha na ataziboresha. Hizi sio nyumba za majukwaa ya kisiasa, hizi ni nyumba za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhi almuslim wa ya ukhti almuslima, tafakari, tafakari vizuri, elekeza nguvu yako ujenge nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili na wewe siku ya kiyama uwe katika watu waliofanikiwa, uwe katika watu waliofaulu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Amma ba'd, ahiba wa ahbaba rasulillah, tukiwa tunaendelea na fadhila za misikiti na kuimarisha misikiti. Ndugu yangu Muislamu, tumeona katika fadhila za misikiti na Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza kwa maneno ambayo ni machache sana kwamba mtu kujenga msikiti ni katika nyumba, ni katika ibada ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunajua maana iliyokuwa yenye nguvu zaidi kuliko hata hiyo ya kujenga ni maana hii, ni maana hii ambayo ni maana ya uimarishaji wa misikiti katika maanawia, katika kimaana. Na kimaana maana yake ni kusimamisha swala ndani ya misikiti, ni kufanya ibada ndani ya misikiti. Mtu anaimarisha misikiti kimaana na mtu anaimarisha misikiti katika majengo au katika material, kwa sababu ikiwa tunajenga misikiti lakini tusiimarishe kwa ibada, tusiimarishe katika darasa, tusiimarishe katika kuabudu, tutatofautiana na majengo. Yani jengo liwe la ghorofa, lakini imani sio ghorofa. Imani iweze kupanda, iendane na uhalisia. Haiwezi kapanda imani ila kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huwezi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ila kwa kumjua, na huwezi kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kwenda kukaa kwenye vibanda umiza. Abi Dardai anamuhusia mwanaye, anamwambia ya bunayya alaika bil masjid, jilazimishe na msikiti. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, hakika mimi nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal masajida buyutullah, hakika misikiti ni nyumba ya Allah. Faman kanat almasajidu buyutahu, na mtu ambaye itakuwa misikiti ndiyo nyumba zake, domina Allahu lahu birruhi warahma waljawazi ala sirati ila aljanna. Na mtu ambaye atafanya misikiti ndiyo nyumba yake, ndiyo maeneo yake, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala atabeba dhamana ya uhai, maisha yaliyokuwa mazuri. Mtu huyo atapata maisha yaliyokuwa mazuri na atapata rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atapita katika daraja lililoko motoni, atapita vizuri kwa urahisi.
na kwenda katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Abu Naim yeye anasema an Abi Uthman radhiallahu anhu katika Al-Hilya anasema ya kwamba kataba Salman ila Abi Dardai, aliandika Salmani kumwandikia Abi Dardai, anamwambia ya akhi alaika bil masjidi, ewe ndugu yangu jilazimishe na msikiti. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, hakika mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almasjidu baitu kulli taqiyin, wa fi riwaya almasjidu baitu kulli mu'minin, kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama msikiti ni nyumba ya kila mtu aliyemcha Mungu. Msikiti ni nyumba ya kila mtu ambaye ni muumini, anapenda kukaa msikitini, anapenda maisha ya msikitini. Lakini leo sisi tunaingia msikitini tumegeuka nje, yaani tunaona hapa sio sehemu yetu, na hata wakati mwingine tunamlazimisha imamu aswalishe kabla ya dakika. Watu wameshapanga safu kabla sala haijakimiwa, maanake wanatuchelewesha, sisi tunataka tutoke, tuna mambo yetu mengi. Lakini kwenye mpira tunaomba dakika ziongezwe. Ndugu yangu Muislamu, misikiti mingi pamoja na ubora wake, pamoja na kuwa na hewa nzuri, pamoja na kuwa na feni nyingi, lakini unaweza ukakuta kwenye darasa ni watu wachache, unafikiri ni mabalozi wametumwa kuwakilisha. Misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iimarishwe kama ilivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Msikiti ni nyumba ya malezi. Mtume aliwalea masahaba msikitini na wala hapakuwa na madrasa. Tunaposikia makhalifa watawala, majemedari wa kivita, wanasiasa walioandaliwa kisiasa ya Kiislamu waliandaliwa msikitini, waliandaliwa msikitini. Walijigamba baadhi ya watu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mmoja anasema ya kwamba mimi sijali baada ya Uislamu, mimi nikawa nanywesha wa mahujaji maji, najua kwamba hii ndiyo kazi bora, hakuna tena kazi nyingine. Mwingine naye akasema hiyo sio kitu, mimi sijali baada ya Uislamu wangu, mimi nitashughulika na kukarabati msikiti, nitashughulika na chochote kinachohusiana na msikiti. Hichi ndio bora kuliko hicho unachokifanya wewe. Watatu akawaambia, mimi naona kilicho bora ni aljihadu fi sabilillah, ni jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umar ibn Khattab akawasikia maneno hayo wanaongea, akawaambia maneno haya, sauti hii mnaitoa kwenye mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Lakini Umar akawaambia, mimi nitamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba je, kipi ambacho ni bora? Kipi ambacho ni bora? Ni mtu kubaki ya kwamba yeye ananywesha maji mahujaji, au mtu kubaki yeye ni kazi yake ni kuimarisha msikiti, au ni jihadi fi sabilillah? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya inayoonyesha ubora wa kuimarisha nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aj'altum siqayata al-hajj wa imarata al-masjid al-haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna 'inda Allah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Hivi mnafanya kunywesha maji mahujaji na kuimarisha nyumba ya Allah, nyumba tukufu Maka, msikiti wa Haram, Kwamba hilo ndio bora, bali kilicho bora ni yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaamini siku ya mwisho, wajahada fi sabilillah, na akapigana jihadi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jihadi watu wengi wanaelewa lazima ushike silaha, pamoja na kwamba hiyo ndio namba moja, lakini sio kila wakati masahaba walikuwa wanapigana. Jihadi ni pamoja na kutafuta elimu, imeitwa hii ni jihadi. Mtu anayetafuta elimu yuko kwenye jihadi. Atakayekaa mahala kunapatikana elimu yuko kwenye jihadi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema watu hawa hawawezi wakawa sawa, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalimu. Alladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah biamwalihim wa anfusihim, watu ambao wamemwamini Allah wakahama wakaacha miji yao kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya dini yao, wajahadu, na wakapigana jihadi fi sabilillah, katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi sabilillah biamwalihim wa anfusihim, tena wanatoa mali zao na vile vile wanatoa nafsi zao. Unaweza kuwalinganisha na watu ambao wanajenga misikiti peke yake? Unaweza kuwalinganisha na watu wanaonyesha maji peke yake? Hawa walikuwa katika zama za Mtume wanaswali, wanafanya ibada, lakini wanaona kwamba wao wabakie na mambo haya tu. Leo wakwetu wanaojenga misikiti wengine unakuta wenyewe ni matari kuswala, hata hizo swala zenyewe hazipo, wanasaga gomba kwa kwenda mbele. Lakini sasa mimi nimejenga msikiti bwana, ule msikiti unaona pale mimi nimeshangia pale. Hatukatai, lakini je, haya ya msingi ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuimarisha misikiti ya Allah kwa kujifunza ndani ya misikiti ya Allah, ya kuifanya misikiti ya Allah iwe hai kwa neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, i'la'u kalimatillah, kunyanyua neno la Allah liwe juu, Uislamu uwe juu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema watu hawa a'dhamu darajatan 'inda Allah, hawa ni watu wenye daraja kubwa mbele ya Allah, wa ulaika humul faizun, na hao ndio watu watakao faulu. Ndugu yangu Muislamu, maudhui yangu ni ubora wa misikiti na kuimarisha misikiti, na uimarishaji wa misikiti kwa aina mbili: kuimarisha misikiti kwa kuijenga, kwa kuikarabati, kwa kuiweka namna itakayokuwa nzuri, na vile vile aina nyingine ni kuimarisha nyumba za Allah kwa kufanya ibada, kwa kusoma, kwa kujifunza, kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hata kadhaa mbalimbali, hukumu mbalimbali zilikuwa zinatolewa msikitini. Lakini leo msikiti watu wanakuja na mabango yao ya kisiasa, mabango yao sijui ya mpira, mabango yao sijui ya kamari ya kubeti. Ndugu yangu Muislamu, hii ni nyumba ya Allah, iheshimu nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni risala nyingine nahitimisha, wanawake wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi wanawake wengi wanachezea vazi la Kiislamu, wanavaa niqabu badala ya kuvaa hijabu, na wengine hivi sasa badala ya kuvaa vazi la Kiislamu wanavaa nembo za chama. Yani wewe ni Chadema, wewe ni CCM, uko tayari uweke vazi la kichama juu ya jalabibu, juu ya nguo ambayo ni nembo ya Uislamu, ukaona Uislamu sio kitu cha hadhi sana kukitangaza, uamue kutangaza chama chako cha kisiasa. Itaqillaha, dada wa Kiislamu, mche Allah, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii dini na mwenyewe, tusichezee dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie mipaka ya Allah. Kama umeamua kushikamana na dini, shikamana na dini. Mambo ya wengine tuwaachie. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha mambo yasiyo. Tuache kiherehere kukimbilia mambo ya watu. Siwezi kuliacha hili neno. Kiherehere ni kibaya sana. Ni bora uwe na kiherehere cha kufanya yako, Lakini kiherehere cha kufanya ya watu ni katika mambo mabaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salat.